Treni kusimama, shirika inaingia hasara kiasi gani? Bahati nzuri ni kwamba hatujawahi kucancel safari. Tunasimama tu kwa muda fulani, baadaye tunarudishia, safari zinaendelea. Na Watanzania msifikiri tu ni hapa. Mlikuwa mwezi wa ngapi? Ulikuwa mwezi wa 12 ambao waliparalyze nini? Ilikuwa nafikiri kwa Ufaransa. Watu walihaki zile nini system zao zote. Treni zote hazikuwa na masaa 24. Na hivi karibuni nafikiri Uingereza wenyewe walipata shida. Watu walihack system. Kwa haya mambo sio kwamba yanatokea tu hapa, tusijiweke chini sana. Unajua alipotokea kitu watu 100 wanafanya ndio inakuwa shida kwa nchi nzima. Kwa sababu kuna binadamu tutofautiana. Kuna wale wachache, yani yeye treni yake au nini lift yake inaenda chini tu. Sio ya kwenda juu. Yaani hajaona kitu chochote kibaya. Yaani kusimama kwa masaa labda saa moja au nusu saa anaona ndio kabisa hamna chochote hapo. Sasa hao ni wenzetu, ni Watanzania wenzetu na ni lazima tuheshimu mawazo yao. Lakini kuna mambo makubwa sana yamefanyika. Ukiona treni inasimama si nusu saa, kwa wenzetu kule wakati tena ambao ndo wamekuwa na maendeleo makubwa. Hizi treni za umeme wao wameziona miaka karibu 30 40 iliyopita wanazo, na bado ya still experience changamoto mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hasara gani? Hasara ambayo inaweza kupatikana kwenye mnapokuta labda kwa mfano train imesimama say Soga. Train yetu tuna track moja. Kwa wenzetu wanakuwa na track mbili. Unaweza pengine wakati mwingine usi experience hii shida kubwa sana. So mkiwa na track mbili, kuwa na shida upande mmoja, train kuna njia tunabadilisha, tunaingia track nyingine. Sasa sisi tuna track moja. Kwa maana yake train inaposimama kule inasimamisha treni zote nchi nzima. Amini kwa katika line yote kutoka Dodoma, kwa hata ile crossing zile zinachelewa. Kwa hasara inakuwepo. Hasara ya kwanza, reputation ya taasisi. Treni ikiwa inasimama simama, mkiwa na uncertainty, watu wanaogopa kuja. Na ndio kitu ambacho hatutaki kwa TRC kitokee. Ndio maana tuliposema treni inaondoka saa 12, saa 12 inaondoka. Tunapokuambia kwamba umeondoka saa 12, saa 3:30 utakuwa Dodoma. Saa 3:30 ikifika utaiona Dodoma hiyo hapo. Unless kumetokea jambo lingine. Na punctuality yetu mpaka sasa hivi nafikiri tuko above 90, 95 au 96.
Above 96.
96. Yaani kwamba tunaposema kwamba treni itaondoka kwa wakati, inaondoka kwa wakati. Labda niwamegee kidogo. Hebu jaribu kuangalia Ujerumani. Leo ya Ujerumani punctuality yake iko asilimia ngapi? Kwa sababu nikiwaambia nasema kwamba ameanza kujinini, ameanza TRC kujinini. Lakini mfanye hiyo nini? Kwamba hata kwa wenzetu kule punctuality ya kuondoka treni, kama tunasema ondoka saa 6, tuko nini? Tuko vizuri sana sana tu. Kuna nchi ambayo nikiwatajia hapa siko asilimia 87, zingine asilimia 85. Lakini unawachia homework yenu mfanye. Kwa hiyo kwa hasara inakuwepo. Sasa kiasi gani of course ni vitu ambavyo tunatakiwa tutengeneze namba. Lakini obviously inapochelewa train ya Dar es Salaam, ujue na train yako inachelewa. Kwa sababu tuna calculation zetu. Nafikiri mnaona kwamba train hii inaingia hapa, baada ya kama dakika 10 na train nyingine imepita. Sasa ile ni calculation hatari kabisa hiyo. Msichukulie poa. Ni hatari sana. Ni mambo ya kitaalamu hayo. Kupishanisha treni kwenye njia moja. Na zikawa salama. Kuna regulation, safety rules za kufuata. Kwa hiyo wanapochelewa kule lazima tu slow down na huku wanachelewa. Au unaweza kukuta train inafika pengine Morogoro haina shida, lakini kwa sababu ya kule imechelewa inaonekana hii kama ina shida, inabidi isimame Morogoro kwa ajili ya kusubiria ili ipite.